Mtanzania, mambo vipi mwanafamilia wa Didas TV? Nafahamika kama Cruz Masoli, na moja kati ya clip ambazo zilikuwa zimetrend sana ni kuhusu yule kijana ambaye alikuwa anatembea na taulo. Wengi tulimuona TikTok. Sasa leo hii niko naye hapa. Ungana nami, nafahamika kama Cruz Masoli kupitia exclusive interview hii na mimi. Kijana, mambo vipi?
Bwana fresh bro.
Uko fresh kabisa?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu niko good sana.
Cha kwanza kilichonistajabisha huu muonekano huu kutoka juu hadi chini. Hivi hii taulo imekaaje hii muonekano?
Ya muonekano wa taulo, ujue sometime ujue maisha yetu ya bongo. Maisha ya bongo sometime brother ni njaa tu. Yaani njaa ndio imenipelekea mpaka kuweza kufanya idea kama hii. Yeah.
Na clip yako ilitrend sana kupitia mtandao wa TikTok na watu wengi walikuona zaidi ukiwa kwenye gari huku umevaa taulo. Hivi tuanzie pale kwenye gari. Hii ilikuwaje ukiwa kwenye gari una taulo huku nguo umezishika kwa pani na wengine wakasema kijana amefumaniwa?
Ile clip kuna siku nilikuwa nimekaa zangu mtaani ghetto, sababu mimi naishi maisha ya home. Nilikuwa nimekaa home na familia. Nikawa nimekaa nikapata idea hivi nikiweza kufanya idea kama hii ya kuingia kwenye daladala na kushika nguo mkononi, watu wengi watanichukulia vipi au Watanzania wataweza kunichukulia ni kitu cha namna gani, umeona? Kwa sababu contact kama hii ambayo nafanya mimi naweza nikasema nikasubutu kwamba hakuna Mtanzania yoyote ambaye alowahi kufanya contact kama hii, kuvaa taulo kuingia kwenye daladala. Ushanisoma? So nikajikuta tu nimeingia kwenye daladala. Kiukweli kabisa nilikutana na changamoto kubwa sana. Kwa mara ya kwanza kuingia kwenye daladala, kwanza barabarani tu nilivyokuwa natembea kuifuata daladala kuingia, sikufichi bro. Konda mwenyewe kwanza alinizuia. Lakini nikaforce kutumia nguvu kubwa sana mpaka nikaingia ndani ya daladala. Baada ya kuingia ndani kwenye daladala, daladala ikawa imejaa. Umeona? Ikabidi mimi niweze kushikilia bomba, nikawa nimeshikilia bomba nimepoa. Kumbe nyuma yangu kulikuwa kuna mchizi anafanyaje? Anachukua video. Baada ya kunichukua video, yani hivyo mimi nikaanza kuzingua, nikaanza kujikuta tu nawashwa sometime kwenye mazingira fulani, nikawa najikuna, umeona? Watu wakawa wanacheka, wakaona kwamba udogo kashafanyaje? Kashapagawa. Unajua Watanzania wanapenda sana kufurahi, Watanzania tunapenda sana kuenjoy, umeona? Lakini kulikuwa kuna mama, yule mama baada ya kuniona mimi nimepanda vile na taulo langu, sikufichi bro, akashuka. Kama uliona ile clip, akashuka kabla ya kituo, ya ndio ilikuwa hivyo.
Na hapo hapo wengi wangependa kukufahamu kwa majina halisi unafahamika kama nani?
Mimi jina naitwa Hisa Hamis Matata.
Na kwa majina ambayo tunatafutia ugali wetu
Kwa jina la ugali natumia kama Morris OG.
Morris OG. Sasa Morris OG, mimi napenda kujua kwa haraka haraka nilivyokuangalia nikajua huyu jamaa ni mchekeshaji, kwa sababu licha tu ya kawaida ila confidence ya hata kupanda na taulo kwenye daladala kidogo ni mtu ambaye unafanya ucheshi. Nataka nijue hivi uigizaji au ucheshi ulianza muda gani?
Mimi nilianza sanaa mwaka 2017 rasmi kabisa kuingia katika game ya industry ya Bongo Movie. 2016 nilihitimu kidato changu cha darasa la 7 huko mkoani Morogoro, wilaya ya Mvomero, kata Mzumbe, kijiji cha Sangasanga, mtaa wa Masanze. Nikatoka Morogoro safari yangu ya kuja Dar es Salaam kwa niaba ya kuja kutafuta maisha ya sanaa. Nikafikia Mwananyamala Kisiwani na mpaka sasa nakaa Mwananyamala Kisiwani. So nilipokuja Mwananyamala 2017 ndipo nikaingia katika kundi la maigizo, nikaanza kujifunza maisha yangu ya sanaa. Maisha yangu ya sanaa ndipo hapo alipoanza kufanyaje? Alipoanza kuenda. Yeah.
Na nikiuliza, je, ni mtu gani ambaye unasema alikushika mkono zaidi katika upambanaji wako? Najua kabisa kuna mtu anaweza kawa alikuwa msaada mkubwa sana kwako, au kwa sasa hivi basi ni msaada mkubwa sana kwako.
Mimi msaada wangu mkubwa sana kwa sasa hivi, shukrani yangu ya kwanza naweza kumpa brother Madirisha Comedian. Ya ni brother ambaye ananisupport sana, ananisupport sana kwa kila njia. Shukrani yangu ya pili niweze kumpa brother Stan Media, sababu brother naye amenishika mkono sana katika changamoto zangu za sanaa. Bwana mdogo wangu, rekebisha hivi, rekebisha hivi, fanya hivi, fanya hivi, utaweza kufanyaje? Utaweza kwenda. Shukrani zangu za pili naweza nikampa mwanangu sana wa DTZ, ushanisoma. Mwanangu tunakaa kama vile tunasapotiana, bwana fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Ya ndo familia ambayo inanifanya kwamba mimi niweze kufika sehemu fulani. Lakini respect sana kubwa brother Madirisha na brother Stan, hao ndo watu ambao wakubwa sana kwangu, wamenishika mkono mpaka kuweza kutengeneza contact kama ile. Yeah.
Na hivi unaweza ukavua kofia kidogo, najua au kofia ivuliwi kidogo tu hivi.
Kofia inavuliwa, kofia inavuliwa, lakini da, si unajua tena. Yani mazingira fulani hivi. Inakuwa haipendezi sana. Inakuwa.
Na ulivyokuwa katika clip yako ambayo imeenda zaidi ya kwenye daladala, unajua kuna mtu nyuma aliongea kama au umefumaniwa, mbona kama umefumaniwa hivi hivi kutembea na taulo watu katika, najua kuna watu wengi watakuwa wamekudisi au wamekutania sana hivi. Nataka nijue ni Experience yako, yani ulipitia nini kipindi hiko na taulo lako, yani ulipitia maneno gani?
Ya, wakati nipo katika daladala, wakati naingia, kama nilivyoweza kuongea mwanzo, watu walikuwa wananiogopa kwanza. Jambo la kwanza watu walikuwa wananiogopa. Mpaka mimi mwenyewe nikawa najiuliza, hivi bwana mimi nimepagawa au vipi? Watu wanasema jamaa kafumaniwa, umeona? Yaani mimi mwenyewe sasa nikawa najikuta kwamba nipo katika hali fulani hivi ambayo ya pressure, nikawa na hofu ya watu wanasema kama kweli nimefumaniwa, kwa sababu ukiangalia ile clip nilikuwa nimeshika nguo mkononi, alafu nikawa naangalia mbele na tani muda wote kuangalia mbele kwamba natamani daladala ifanyaje iweze kufika haraka sehemu ambayo mimi naoshuka. Yani nimechanganyikiwa kiasi cha kwamba mpaka hata nguo zangu nimezishika mkononi. Ya kuhusu maneno nakutana maneno mengi sana. Kama kuna wengine walicomment pale kwenye video, kuna mshikaji alicomment kwamba akasema Bongo kuwa mwendawazimu sio mpaka uvue nguo, ila vitendo vyako vinaweza vikasababisha ukaonekana kama vile ni nini, ni mwendawazimu umepagawa. Umeona? Kuna wengine wananifuata DM wanaongea maneno, ila kwangu mimi naona kama ni mojawapo ya changamoto ya riziki yangu, ya utafutaji wangu wa ugali. Namuomba sana Mwenyezi Mungu aweze kunijalia pumzi ya uzima, niweze kufikiria, watu wanizidi kunishika mkono, my brother nini, yani inakuwa hivyo.
Na je, kwa mfano ukienda, unajua kwa sasa hivi unajitafuta, ikifika stage umeenda sasa maarufu, madili mengi, huu muonekano tutauona au ndo tutashift tutakuwa tunamuona jamani huyu Morrison yuko kawaida kabisa?
Hamna bro, umeona huu muonekano wangu wa Tanzania, huu mimi ndio muonekano wangu ambao kokote nitakapoenda mimi lazima niwe na muonekano wangu huu, kwa sababu huu muonekano ndio umefanya mpaka watu wengi wanipende. Huu muonekano ndio mpaka sasa hivi mashabiki wananifuatilia, hata kama mtu hajawahi kunifuatilia nilikuwa namuomba sana aweze kunifuatilia kutokana na huu muonekano, kwa sababu huu muonekano brother, mimi kokote, hata iwe wapi, hata kama iwe wapi, iwe wapi, hata kama iwe safari ya kwenda mkoani Morogoro, kwenda Arusha, kwenda Dodoma, kwenda Mwanza, kwenda Mbeya, yani mimi niko na taulo, yani mimi taulo mpaka naingia kaburini, mimi niko na taulo tu, sitokuja kubadilika kabisa kabisa kabisa. Yani mimi niko na taulo na taulo mpaka kufa kwangu. Yani kokote nakwenda mimi niko na taulo. Kama hivi unavyoniona niko mtaani nimepoa, nimepoa na taulo langu. Ushanisoma bro? Ya ndio iko hivyo.
Na hapa nilipoanza kuongea na wewe tuligusia sana TikTok. Unajua wewe umeniambia kabisa ni muigizaji au mcheshi wa muda mrefu zaidi, kwamba ulianza muda mrefu kuigiza, ila kwa mwaka huu au miaka sasa hivi umeamua uje na ujuzi wako, ubunifu wako wa tofauti zaidi. Nataka kujua hapo hapo kwenye kuja na ubunifu wa tofauti, akili yako ulifikiria nini? Unajua hiki kitu tunakiona ni matokeo. Before hapo inaonekana ulikuwa kawaida, ulikuwa unafikiria bwana niwe hivi niwe hivi. Nataka nijue hiyo moment ulijifikiriaje kwamba sasa hivi ngoja nivae taulo. Hivi nikivaa taulo itakuwaje? Yaani nataka nijue moment ilikuwaje.
Yani mimi kikubwa ambacho nilichokaa nikafikiria, ujue ukishakuwa msanii sometimes unatakiwa msanii kama msanii unatakiwa uwe mbunifu. Yaani nazungumzia ubunifu, ubunifu upo katika njia tofauti tofauti, katika utunzi, katika props jinsi utakavyoweza kujiweka, katika ubunifu labda wa maneno, ubunifu wa kila design katika tofauti tofauti ambayo inachangia. Ushanisoma? Ila mimi nimekaa kwamba nikaona da clip hivi nikivaa taulo afu nikiwa nazingua kama hivi, ya nahisi nitaenda sana. Yani nikajitahidi kuomba ushauri kwa my brother nikaomba ushauri, wengine waka respondi, wengine wakasema kwamba huo ni uchizi. Yaani kwamba stage ambayo ulofikia mdogo wangu sasa hivi kwamba ni stage ambayo ushaanza kupagawa, ushaanza kuwa mwendawazimu. Ushanisoma? Nikaona dai bwana, mpaka watu ambao walionizidi wengine wanaongea hivi inaweza ikawa ni kweli. Lakini muda mwingine mimi nikikaa nafikiria naona ujue maisha ni magumu sana. Umeshanisoma? Alafu mimi naishi kupitia, nategemea kwamba ipo siku moja Mwenyezi Mungu aje kunifanyia wepesi katika mazingira yangu ya nini ya sanaa, nije kufanikiwa kupitia sanaa. Nikaona sio mbaya kama watu wengine ambao niliomba ushauri wakarespondi kwamba nimepagawa. Kwa hiyo naweza nikafanya kitu nikaposti na watu wengine ambao wasionijua mimi watajua kama kweli nimepagawa. Na kweli nilivyofanya ndio kaona kweli mimi nimepagawa kweli. Yaani ndio ikawa hivyo mpaka hivyo leo bro hapa nimeenda kama ndio hivyo clip yangu imeenda, namshukuru sana Mwenyezi Mungu alhamdulillah. Nawashukuru sana na watu ambao walonisupport. Mwishanisoma. Alafu kulikuwa na comment moja, kuna mtu mmoja alicomment, I say Morris, unatutia sana aibu sisi watoto wa kiume. Unatufanya, unatuvua nguo, tunaonekana hata kwa wanawake kwamba wanaume sio wanaume, tumebaki wanaume vitaulo. Ushanisoma?
Wanaume vitaulo.
Wanaume vitaulo. Ile kitu kikweli iliniumiza sana kama mimi binadamu, lakini kutokana ndo mimi natafuta ugali, ndo njia ambayo niliweza kuichagua, nikaona sio mbaya. Ya hivyo bro.
Ya, mimi nikuambie kwanza hongera kwa sababu tunavyosema comedy ni ubunifu na kubuni kitu. Tanzania zamani tulikuwa tuna haso kwamba hatuna makomedian wengi kwa sababu ubunifu ulikuwa ni mdogo sana. Wengi walikuwa wanaongea na tulikuwa hatuoni vitendo kwamba kitu fulani kitachekesha. Sasa nataka nijue, je, ni makomedian gani ambao wewe unawaangalia kwa hadi sasa hivi unaangalia kwa jicho la kipekee, unasema huyu jamaa au huyu mwana anafanya kazi nzuri na mimi mwenyewe I wish One day nifanye naye collab au jamaa mimi namwangalia kila siku.
Mimi makomedi ambao nawafuatilia, ambao naweza nikamtaja nikawataja hata wawili itakuwa sopa sana. Mimi namwangalia sana Madirisha Comedian toka kipindi hicho ambao yeye ni kama Msukuma, ushanisoma. Namfuatilia sana Madirisha Comedian. Kama kuna clip yake moja Madirisha kipindi ambacho yeye ni Msukuma, niona kuna clip yake moja yuko barabarani hivi ameshika shangazi kaja, akawa anavuka barabara, anafika kati anaona gari anakuwa anarudi. Yani kwamba ni mtu fulani ambaye mwenye wasiwasi wa kuvuka barabara. Ushanisoma? Ile clip mimi nikiwa mtaani hivi naangalia ile clip na kuwa tu naona ya kweli kuna kitu na mimi mwenyewe naweza nikafanya kama njia blaza anavyopita hivi, naweza nikafanyaje nikafika sehemu moja, umeona, kwenda sehemu nyingine. Mtu wa pili ambaye mimi napenda sana kumtazama, napenda sana kumwangalia, mimi namkubali sana. Mimi nisiwe mnafiki, mimi namkubali sana TX Dula mnyama. TX Dula ni comedian ambaye kwangu mimi ana mvuto, anakuja na idea tofauti tofauti. Ushanisoma bro? Ya, yani hivyo na wengine wengi sana wakina mabraza nani nani, yani hivyo yani.
Yeah. Sasa hapo kwa kumalizia, tusiwachoshe wa Tanzania. Mtazamaji alikuangalia mwanzo hadi mwisho. Hivi una kitu gani ambacho unaweza kumwambia mtazamaji ambaye anakutazama?
Mimi cha kwanza nashukuru sana mashabiki zangu kwa support yenu kubwa mpaka hapa nilipoweza kufikia. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu, maana bila Mwenyezi Mungu hata nyinyi aliweza kuwajalia uzima, kuweka bando, kuweza kunifuatilia mimi. Shukrani sana, nawashukuru sana. Shukrani yangu ya pili naomba sana shukrani yangu ya pili na shukrani yangu ya pili shukrani yangu ya pili nashukuru sana ndugu zangu walioweza kunipa support mpaka hapa nilipoweza kufikia. Ya, kitu cha tatu mimi nilikuwa naomba watu ambao wa Tanzania kama wasionijua kupitia interview wameweza leo ndo kuniona, naomba muweze kunifuatilia katika akaunti yangu ya TikTok kama Morris OG, muweze kusupport kazi zangu, sababu mimi siwezi nikafika sehemu yote bila nyinyi kunishika mkono, ndugu zangu wa Tanzania wenzangu. Ushanisoma, dada yangu, kaka yangu, baba yangu, mama yangu, nyinyi ndio kila kitu kwangu. Mimi ndio naweza kufika pale stage moja kwenda stage nyingine. Mimi bila Watanzania kunishika mkono, bila wasionizidi kunishika mkono, Kitaulo hakiwezi kikafika sehemu yoyote. Mimi natamani siku moja Kitaulo bro, unavyozungumzia Kitaulo uje ukizungumzie brand, yani brand moja kubwa sana Tanzania. Ushanisoma. Kwa hiyo siwezi nikafika pale bila support kama my brother ulivyonisupport. Wewe mwenyewe unajua umenisupport wapi. Ushanisoma. Ya, kwa hiyo mimi kikubwa ni kwa naomba watu wa mtu asonifollow aingie katika page yangu ya Morris OG anifollow. Utakuwa unyama sana. Kama mtu labda kuna kibaya ambacho upende mimi ninachokifanya, comment pale, mimi nitaweza kukifanyia kazi. Ya support tu kushare kazi zangu hivi na hivi, na kuwa ni unyama mwingi sana. Mimi naomba sana Watanzania, naomba sana ndugu zangu wa Tanzania. Sisi Watanzania ni ndugu, tushirikiane kwa kila jambo. Mimi ndio shukrani zangu hizo za dhati.
Ya, shukrani zake za dhati ni kwa Watanzania wote. Na mimi nasema shukrani zangu za dhati kwa wewe mtazamaji ambaye unatazama Didas TV. Mimi nafahamika kama Cruz Masoli na Didas TV kupitia upande wa YouTube tunatumia Didas TV. Ila katika mitandao yote ya kijamii basi andika Didas TV. Mimi nafahamika kama Cruz Masoli.